Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ya leo ambaye nimepatana na youth, na hakika nimefurahia sana kwa sababu nimekuwa nikitamani kukutana na youth, lakini leo Mungu ni mwaminifu, nimeweza kukutana na youth. Na kabla labda hatujaendelea, ningependa nijue wenye ambao nimekutana nao ili nikaweze kuwajua kwa majina. Labda nianze na wewe ndugu yangu, kwa majina jitambulishe.
Kwa majina naitwa Hussein na mimi ni mmoja wa vijana.
Asanti. Na wewe?
Haya. Mi naitwa Mary na ni mmoja wa vijana pia.
Asanti. Nashukuru sana kwa sababu ya kuwa pamoja nanyi, na hakika nafurahia sana kukuwa na vijana. Labda kabla tujaenda kwa maswali, jana tulikuwa na harusi ambayo ilikuwa ni ya watu wazima. Naweza sema ni wale watu wamekuwa kwa familia, lakini kwa bahati mbaya labda bahati moja ama nyingine, kila mmoja akakuwa hana familia. Sasa ikakuwa ni waingie kwa familia tena. Nyinyi kama youth, hiyo harusi, kwa maana niliona tulikuwa pamoja katika hiyo harusi, nyinyi kama youth mlifeel aje ama mliona aje ama ni hisia gani zilikuja katika fikira zenu? Labda nianze kama na wewe Hussein.
Kwa upande wangu, ingawaje ilikuwa harusi ya watu wazima, lakini ilinipea motisha na changamoto ya kuendelea kusimama kama kijana.
Yes.
Ili siku moja pia mimi nitakuwa katika hali hiyo ya kufanya harusi wakati wa Mungu ukifika.
Asante.
Yeah.
Na wewe Mary?
Haya, mi nami kulingana na jana ilikuwa siku njema sana na siku ya raha, na kwangu wazazi wale ambapo walifanya harusi kwangu nilichukulia kama mwelekeo. Yeah, ilikuwa kama mwelekeo kwangu ya kwamba wazazi walifungua njia na pia waliweza kutuonyesha sisi kama vijana na pia wana wao ya kwamba huu ndio mwelekeo mwema.
Okay. Asante, nafurahi kwa sababu ya kusikia kutoka kwenu. Na labda kabla sijauliza maswali mengine, labda kama mimi nilikuwa, kuna wakati nilikuwa youth. Na mimi nilikuwa youth katika ujana wangu na nilikuwa nimeokoka, lakini sasa nikakuja kukutana na challenge mingi wakati nilikuja kufika ile umri yenye ati naweza leta mke ama kufanya kama harusi kama hiyo yenye tuliona jana. Kwangu ilikuwa tofauti maana nilistukia tu niko kwa ndoa, sijafanya harusi. So jambo kama hilo nilikuja kulitafakari baadaye wakati hayo ambayo yametendeka, na hakika nikakuja nikaona ya kwamba katika hilo jambo lilinitendekea, nikakuja nikaona ni kama kuna hakika challenge katika youth, kwa sababu sasa kama mimi nilistukia, na kwa sababu wakati niliingia kwa ndoa nilijiona ni kama sijaokoka, maana nilianza kufifia, ni kama nilififia kanisa, nikakuwa hata siendi, ingawa yule nilikuwa nimechukua kama mke wangu, yeye aliendelea tu na mambo na kanisa. Lakini kwangu kama yule youth ambaye nilikuwa kwa kanisa alafu nikastukia nimeoa bila kufanya harusi, niliona ni kama yani niliona kuna changamoto, yani niliona kuna vile nilifeel ya kwamba haikuenda vizuri. Sasa na katika hii Ukristo ambaye nimekuwa maana nilikuja baadaye nikamrudia Mungu, nikaombewa, nikasimama katika Ukristo, lakini nilijua ya kwamba kuna challenge nyingi sana kama youth wanapitia, lakini huwa wanatuficha na hawataki kutuelezea. Labda niulize wewe Hussein, kuna siku umewahi fikiria labda ya kwamba unaweza taka labda kuingia katika familia, lakini unapata challenge ya nitaanzia wapi, ni nini nitahitaji? Kuna siku umewahi jikuta kwa situation kama hiyo?
Kusema kweli sijakuwa katika hali kama hiyo ya kufikiria nitaingiaje kwa ndoa, Nitaanza wapi? Kwa kuwa nina jambo ambalo nina uhakika nalo ni kwamba wakati wangu ukifika, nina wale ambao wako mbele yangu ambao watakaokuwa wa kunielekeza, ikifikia hapa utafanya hivi, utaenenda hivi. Na mambo ndio yako mengi, lakini kwa mtazamo wangu ni ya kwamba wakati ukifika kuna wale ambao wale wa kunionyesha mienendo. So kwa upande wangu sijajipata katika hali hiyo ya nitaingia kwa ndoa, nitaanza wapi? Ya sijajipata wakati hali kama hiyo.
Asante. Wewe Mary, umewahi fikiria labda ningetaka kuwa katika labda kuingia katika hiyo hali ya kukuwa mtu ambaye ako kwa familia, lakini labda ukashindwa, sasa mimi labda ni msichana ama nini, nitaweza anza aje ama nitaweza sema nini? Umewahi jipata kwa hali kama hiyo?
Mara nyingi sana. Mara nyingi sana, si moja, si mbili, si tatu. Kwa sababu unapata wakati mwingine labda umepatana na mtu ambaye labda yeye hamchi Mungu, hiyo ni ya kwanza, ama anamcha Mungu ndiyo, lakini yeye haamini ni lazima ikifika ni wakati wa kunini ndoa, ati lazima kuna utaratibu ambao unafaa kufuatwa. Yeye tu ni labda anaamini tu kuingia kwa ndoa tu ni kuingia tu, ni mimi na wewe. Hataki kuwe na involvement maybe ya wengine, third parties au ni wazazi na nini. Kwa hivyo ni changamoto kuu kwanza kwangu mimi kama kijana, na nimepatana nayo mara mbili tatu. Lakini nashukuru Maulana sana sana kwa sababu ya kutupa watu ambao wanaitwa mentors. Huwa wanatusaidia sana, huwa wanatuongelesha sana. Kama mimi ni tuseme ni mbegu ya hiyo ambapo unapatana na mzazi ambaye alipitia changamoto wakati huo, na nakwambia hivi ndivyo nilifanya na ndiposa nimesimama. Kwa hivyo pangu personally najivunia sana kuwa na mentors, kuwa na mchungaji ambaye ni baba mahali hapa na amekuwa baba pia kwa maisha yangu. Kwa hivyo anakuambianga this is the right way. Ndio.
Okay. Asante, nafurahia kwa sababu ya kufungua moyo wako na kusema hakika mambo ambayo ni ya kujenga na hakika anasikika. Maana unapoangalia, unajua mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu anapoongea, yani unaona chenye naongea. So nakushukuru sana kwa sababu ya kuelezea hivyo. Labda kabla tujamaliza, kuna mtandao, hii mitandao unakuta Facebook, unakuta YouTube. Siku hizi youths wengi sana wanaenda na kitu tunaweza ita ni kama kuiga. Nyinyi kama youth wa Kikristo, kwa sababu unapoangalia katika mitandao unaona watu wanafanya, huyu amefanya hivi, huyu mwingine amemuiga naye amefanya hivi, mwingine amefukuza girlfriend, mwingine naye amefukuza. Inakaa ni kama wanaigana. Nyinyi kama watoto ama vijana wa Kristo, mambo kama hiyo ya kuigana mmewahi ona kwa vijana wa Kristo? Tukianza nayo Hussein.
Mambo ya kuigana yapo, sababu inalingana na umri, peer pressure. Na peer pressure kwa mtazamo wangu hauko kwa vijana pekee, uko kwa kulingana na kikundi cha ambacho ulicho na ulio ndani yake. Na kusema kweli mambo ya kuiga yapo mengi, lakini mimi kwa mtazamo wangu naweza sema hivi, ingawaje mambo ya kuiga kulingana na mtandao, marafiki, mambo ambayo yamekuwa yakiendelea na watu wa karibu, lakini kuna kama kijana naweza amua kusimama na msimamo wangu. Niseme ingawaje mambo ya kuiga yapo, na mimi na mtazamo na msimamo wangu, kwa kuwa sijakuwa katika ndoa, lakini nashukuru Mungu kwa sababu kuna wale ambao wenye ninaweza tazama na wenye kuna kutazama na njia mbaya na kuna kutazama na njia mzuri. Mimi kuna wale ambao naweza tazama niseme ya kwamba hawa katika mahusiano yao katika ndoa imesimama.
Kwa kuwa mimi wale ndio wenye naeza angalia kama mentors wangu, ili nikifika sehemu ile watanielekeza. Lakini kuiga mambo ya mtandao, ya nani ilifanyika hivi, huyu yake alifanya ikaenda hivi, ndio kuna wale bado kwa mtandao unaweza iga useme hawa yao imeenda vizuri, na kuna wale wengine utaiga useme mimi kama kijana sitakubali kufuata mienendo kama haya.
Okay.
Yes.
Na wewe Mary?
Pia mi nimeona wawili kadhaa, tuseme hivyo. Na hata labda mimi kuna wakati labda ili ni affect in one way or another. Na ni kwa sababu ya kitu ambacho nilisoma ni kimoja, surrounding. Wale watu ama vitu ambavyo unaviweka karibu na wewe sana, vinachangia sana.
Karibu na wewe. Okay.
Vinachangia pia kwa msimamo wako ambao utakuwa umeweka kimaisha. Kwa hivyo ni kama vile tu tumesema pia mentors huwa wanamata sana kwa maisha ya mtu. Na it's part of the surrounding yako.
Okay.
Umejiweka karibu na nini?
Na nini?
Ni nini hicho unafanya sana? Ni nini hicho unapenda sana kufanya? Kwa hivyo kuona kama vijana wengine wanakuwa affected, mimi nikiwa kijana, ni ukweli ipo.
Okay.
Kabisa ipo.
Okay.
Lakini at the end of the day ni mtu huwa inafika unakata kauli that this is the way I want it to be. Alafu unatafuta mtu ambaye atakuwa juu yako, mtu ambaye atakwambia ukweli. Wakati anaona kama hiyo barabara ukipitia utapotea, anakwambia hapa utaanguka, hapa utaisha. Na pia kuna wakati anakwambia vile vile unaendelea, hapa uko sawa.
Okay.
Yes.
Asante. Labda swali la mwisho tu ili tuweze kumaliza. Ni kwa sababu unapoangalia vijana wengi siku hizi kuna hii unakuta dating, unakuta kijana ana date, mwingine ana date. Sasa labda kama nyinyi wasikiana vijana wa Kristo, labda nianze kwa Hussein. Wewe uko, kuna mtu yetu na date, tujitayarishe katika harusi. Yeah, swali mzuri.
Hilo swali lina changamoto. Lakini kila swali lina jibu.
Kabisa.
Kusema kweli kwa sasa sipo. Lakini natumainia Mungu siku zijazo. Kama vile nilivyosema kwamba wakati wa Mungu ukifika, mambo yote inasema kwenye Bible inasema in the fullness of time God will make it happen.
Ukifika Okay.
So kwa mimi sasa sina mtazamo wowote wa ndio ipo siku ambayo nitafanya harusi. Kwa sasa sina ambaye ninaangalia. Ndio kuna ile ninaangalia naona wawili watatu. Lakini katika kudate kwa sasa sipo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na wewe Mary?
Nimefikiwa. Aha. Mimi wacha niseme niko kwa mpango wa Mungu. Ndio. Niko tayari na nimejieka, inasemanga kuposition kulingana na God's will.
Okay.
Ndio.
Asante. Nashukuru kwa sababu ya majibu yenu. Hakika na nimefurahia sana kwa sababu ya kunifungulia moyo, kwa maana mimi ni mzazi. Na hakika ninapoongea na nyinyi na nisikie majibu ambayo mnanipa, nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kwamba mmemtambua Mungu. Na hakika ukiwa kijana, ukiwa umesimama na unamjua Mungu, saa zingine challenges zitakuja, lakini ukiwa umesimama ndani ya Mungu, hakika Mungu atakutetea. So ningependa tu ni washukuru kwa sababu ya kunikubalia ili tukaweze kuzungumza, na niombe tu siku nyingine bado nikiwahitaji msinikataze. Maana kuja kwenu kumenijenga. Maana saa zingine wazazi tunataka kusikiliza watoto wetu wanahisi aje, wanaendelea aje, ni nini wana nani, lakini kulingana na vile mmekubali tu nimefurahia, na Mungu awabariki sana, na siku nyingine tu nikiwaita muniitike.
Nashukuru.
God bless you.
Amen.
Thank you.